Masagara, Masagara, mwana Masagara.
Game gani unataka nimalize?
Carabao Cup final.
Game O'Reilly alimaliza kitambo.
Tena.
O'Reilly alisema anafunga Arsenal peke yake.
Ehe.
Hata hataki Haaland, hataki sijui Cherki, hataki Semenyo, lakini walisema hivi ati yo Manchester City hawana Guehi, oh hawana Donnarumma, oh hawana Gvardiol, oh hawana nani. Watu waambie nini imefanyika? Tuliwaambia Arsenal Carabao Cup bana ya Manchester City imekuwa ijakuwa.
Imekuwa.
Imekuwa ijakuwa.
Bana, imekuwa.
Bana Arsenal final hawezi beba. Hati weke 7 aside, hati weke 6 aside. Hakuna Arsenal wanabeba.
Sure.
Tuliwaambia mtulie. Bana vikombe zote. Vikombe zote zinaanguka chini. Watu waambie mambo na quadruple wamefikia na wapi? Mambo na quadruple wamefikia na wapi? Ati tunabeba four. Wewe ni nani? Wewe ni nani umebeba kikombe? Unajua utamu wa kikombe? Tangu nianze content mimi sijaiona Arsenal ikibeba kikombe. Tangu mimi nianze content mimi. Kikombe inabebwa na mikono hivi.
Uko sure, Masagara?
Kikombe inabebwa na mikono hivi. Inabebwa hivi. Labda sahani peke yake.
Uko sure?
Labda sahani peke yake.
Ai.
Tunaongelea kikombe ya kushikwa. Inaweza kuwa maziwa, inaweza kuwa uji, wala kila kitu. Arsenal kula kikombe. Angalia ya Premier League. Kwa kadi.
Ni mbaya.
Hey. Hey. Yaani O'Reilly anatoka kwa quadruple. O'Reilly anatoka kwa quadruple. Hii timu itaniua, hii timu nayo itaniua. Na mimi nashangaa mbona uweke X wa Chelsea kwa nini kwa goal post? Mbona uweke Kepa kwa lango na tuko na David Raya? Angalia amepatia hey, bao ya kwanza ni uchungu. Yaani Kepa anakuja kushika Dede finali. Kepa anakuja kushika Dede finali. Watu wangu wa Arsenal bwana, hii timu itaniua. Hii timu itakuja nimalize. Tuko dingli. Tuko dingli. Anyway, tumewachia Carabao kikombe ya uji. Sisi tunataka ligi bwana. Hey, hey, hey.
Sasa surely, yani mafans wa Arsenal pia mlikuwa tu sure na mambo na quadruple. Huwezi beba kikombe na Madueke. Madueke akiwa kwa attacking huwezi beba na kikombe. Hata Saka sasa kikombe akiona, anajifanya kuna injury. Ni mbaya sasa hii. Atubebe kikombe na Martinelli. Martinelli wa kukimbia tu. Mtu wa mbio. Ubebe na kikombe. Gyökeres. Gyökeres abebe kikombe. Labda huko akicheza na Victor Guimarães ama sijui Castella ama sijui nini. Zile timu za huko Portugal huko. Si hapa. Hapa ni noma. Man City wanafanya kama watoto. Yaani mpaka Rayan Cherki mazee anafanya bola, anachukua mpira na anasema tai ya mpira ni yangu show, this is my show. This is sweet. I love this. Yaani Cherki amekuja juzi. Ashakuwa friendly na nini? Ashakuwa yaani ashazoea Wembley. Amekuja tu juzi hata hajacheza final yote ya nini? Ashajua venye Wembley inakuwa. Yaani mpira ni kama anasema nita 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 mpaka anacheka kila mtu. Yaani hata possession ukiangalia possession. Shot on target. Mimi nimeona tu vitu za post. Zimekuwa hapo. Hiyo inakuwa shot, hey, cameraman. Inakuwa shot on target.
Hiyo ni shot off.
Off. Si ni off. Wewe umeona on target yenye Trafford ametoa na mkono. Ati ilikuwa inawekwa. Mimi sijaona.
Si ile ya kwanza ya Havertz. Ile Havertz ile ya kwanza.
Gari. Oh, ile ya kwanza. Hiyo sasa hiyo unaweza. Sasa basi alikuwa ndani ya offside, hiyo ni offside. Shot ni zile zenye zinatumwa. Zinatumwa kwa umbali, ni mbaya.
Wagwena, wagwena, wagwena ni nini?
Nini mbaya bwana?
Umeona O'Reilly?
Sasa O'Reilly
O'Reilly kichwa kama teke. Ni hapa tu, hapa tu.
Bwana, watu wa Man City, nyi watu wa Man City mko na bahati Kepa ameshika Dede. Mwako na bahati Kepa Arrizabalaga anashika Dede finali. My ex player wa Chelsea. Hao watu wanatuzanga ma finali bwana. Anyway, bado tuko kadi. Bado kama Senati Mbwakala tuko kadi, si tuko EPL, si tuko UEFA, si tuko FA. Unlike Manchester wako kazia tu kazia kazia tu. Anyway, watu wangu wa Arsenal, kalma kalma, lakini ukepa hapana, asishike tena. Asishike tena hata FA anaweza tutoa FA. Hey, hey, hey.
Sio, sio, sio amuka, sio amuka. Tarumbeta imepata kazi.
Ani tarumbeta imepata kazi.
Tarumbeta imepata kazi.
Na quadruple imeenda.
Haijaenda.
Quadruple haijaenda.
Haijaenda.
Piga ya Nico O'Reilly. Finya ya Pep Guardiola. Finya ya kusema Arsenal ni timu ndogo. Bwana, Arsenal ni timu ndogo bwana. Kumbe hata hatujapigwa. Kumbe kuna watu wanauliwa kama hii tarumbeta. Kumbe hata Chelsea haijapigwa. Bwana, Man City haiwezi pigwa finali.
Haiwezi.
Wanapiga mdomo.
Yes.
Ati yo Chelsea inakuwa rahisi finali.
Haiwezi.
Nataka wao wakule rahisi. Wao wakule rahisi. Ati quadruple, sasa tuko treble. Kidogo kidogo, double, kidogo kidogo, moja, kidogo kidogo, next season. Next season.
Umemaliza kazi.
Bana, hao watu hakuna kazi. Hapa hakuna kazi. Hapa kwa Arsenal. Hii ni timu ndogo nakumbushwa daily. Hey, Chelsea yangu naipenda jamani. Kumbe hata Chelsea haipigwi. Kumbe hata Chelsea haipigwi. Arsenal ni kama tarumbeta. Ni hapa, ni hapa, ni hapa. Bwana, Arsenal ni ndogo bwana.
Arsenal hata mngengoja kwanza tuzike Chuck Norris. Hata Arsenal wangengoja kwanza tuzike Chuck Norris.
Kidogo kidogo washapigwa jameni. Wamecheka hii wiki mzima. Team Manchester ikipiga draw, Chelsea sijui ikipigwa. Sasa hii leo ni yao. Wanamaliza shingo. Chuck Norris ako mochari. Hajazikwa. Arsenal washapeana. Chuck Norris ako mochari. Hajazikwa. Hata tuko na mpango wa kuchangia. Huyo huyo DJ Afro afike huko. Afanye mambo yake kama kawaida. Ndio hiyo washaharibu plani zetu. Arsenal watupea furaha kushinda timu zetu jameni. Hii Arsenal ndio tamu bwana. Huu ndio tena tumezoea. Hii ya kufika final hata nashangaa ametoka nao wapi? Hata kuna anafika final. Anafika finali. Arteta afika finali. Nashangaa hii kelele ya hii season alifika finali aje? Ha? Sina wala ni furaha. Sisi kama wana Manchester United bado tunasema hivi. Bwana tuko kadi, tuko ndani ndani. Ni mbaya. Arsenal ubebe vitu zingine CLC kikombe.
Ni mbaya.
Bana, we are not the same. Tarumbeta yangu nakwambiaga we are not the same. London is what? London is blue like me. Yes, London is blue like you, my tarumbeta. Na hii Arsenal hapa London, we've never been the same. We will never be the same. Na hatujai kuwa the same. Unasikia tarumbeta? Yes, yo. Bana, Arsenal ni timu ndogo. Hapa London, timu inabonga, timu inakula. Ni the mighty and famous Chelsea FC bwana. Arsenal ni timu ndogo. Unasikia tarumbeta hapa nakwambia, we are not the same. Hii Arsenal hii inakuanga ni timu ndogo bwana. Ai, saa hii ni enjoying. Saa hii ni kuenjoy. Wameanza kufumble. Wameanza kufumble. Ai bana ni tamu bwana. Hey.
God have mercy upon us.
Hii timu ya majambazi, hii timu ni ya majambazi. Hii timu ni heartbreak bana. Arsenal. Arsenal. Ai. Watu wa timu wote ni wajinga. Watu wa Arsenal wote ni wapumbavu sana. Ai. Carabao. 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 Hakuna timu mjinga kama Arsenal. Hii timu niliweka akili yangu bwana huko, hii timu mbaya, timu mjinga, timu haijielewi. Timu haijui inataka nini. Timu ni mashida. Afadhali ningekuwa hata fan wa Manchester United. Lakini sisi bado tuko champe. Bado tuko Champions League, bado tuko Premier League na bado tuko FA. Bado tuko na vikombe.
Kwa majina ni Kevin Masagara na niko na shairi lenye mada hatubebi ng'o, hatubebi ng'o. Asanteni, asanteni. Niliwaambia Arsenal na kikombe bwana, hao watu hawezi beba kikombe. Mnajikaza tio, tunaenda kubeba quadruple, oh, tunaanza na Carabao, oh, we are still champions. Champions gani? Hata ya Premier League tumesema tuachie Mungu. Tunajua vizuri Arsenal bado watafumble. Ah, watu na kikombe bwana, hao watu wapendi kikombe. Nashangaa kwa nini? Kwa nini mafans wao wanajiforce? Kama Arteta mwenyewe ako sawa, Arteta ako sawa, akina Martinelli wako sawa na bila kikombe, akina Gabriel Magalhaes, hao watu wako hapa na the best team in the world. Best team gani inapigwa mpaka 2-0? 2-0 haizi anafunga against Man City. Man City yenye kila mtu alikuwa sasa ajua ati oh, Man City hizi piga Arsenal. Nini imefanyika? Kijana mmoja ana rule show. Kijana ni jamo, anaitwa O'Reilly, ana rule show peke kichwa kama mkuki. Ati anashika anaachilia. Ajui ai bana ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya wewe.
Na niliwaambia siwezi piga Man City. Niliwaambia siwezi piga Man City Carabao Cup. Ilikuwa iende tu hivyo. Nilikuwa najua. Nilikuwa najua hakuna mahali nienda mimi kama Arsenal. Eh? Yaani ikifikanga tu finali ama semifinals hapo tu ndio Arsenal inafika tu. Nimezoea. Hata klabu ishazoea ikifika namba 2 nikaa ishashinda. Sasa Arsenal imezoea namba 2 ni kushinda kikombe sasa. Yaani umefika hapo wanafika hivi na Arteta mwisho wanaangalia TV watu wakichukua vikombe. Kama mkono hajazoea vikombe, hajazoea vikombe. Na hiyo ni tabia Arteta. Na nilikuwa nimejua siwezi shinda, singeshinda. Sasa mnatupatia Madueke huyu akuja afanye nini? Madueke angefanya nini dakika ya mwisho mwisho hapo? Madueke ni kukimbia, nafikiria hapa ni Chelsea. Hapo si Chelsea. Unajua mafans wa Manchester wamefurahia, mafans wa Chelsea. Mfurahieni na Mungu awazidi kuwape baraka wa Manchester. Mungu awape baraka. Hii timu yangu ni mjinga sana dunia mzima. Afadhali hata Manchester United. Manchester United ni timu nzuri sana. Manchester United is the best team in this world.
Half time 0-0.
Half time ni 0-0 na mimi nashangaa sana, nashangaa sana. Man City watumie chances zao. Tukipata zetu. Haya. Trafford.
Half time 0-0.
Tuko on. Second half 2-0, 2-0. Clean sheet. Clean sheet.
Tunangoja kichwa ya Erling Haaland. Ni mbaya. Arsenal wanapigwa 2-0. Niliweka 2-1 lakini naona hiyo 1 sioni mwenye atafunga Arsenal.
Sema si pena tena.
Ni kama Arsenal watakuwa ni Man City wata play safe hapo kwa defense.
Ni timu gani inacheza?
Half time 0-0.
Ni timu gani inacheza? Arsenal.
Arsenal City.
Arsenal kwa ni nini hiyo? Hawezi funga hata bao moja. Arsenal wanajua tutapata tutawapata. Haaland ni kichwa moja tu. Kichwa. Tuende.
Yaani hiyo ni half time. Pressure inapanda ikishuka. Hapa ni Mungu tu atukumbuke. Maadui wamejazana kujazana, ni kukaza tu kukaza. Mungu wa Arsenal jamani, usikubali kupea maadui furaha. Kumbuka Arsenal wako wengi, wamejaa. Mungu kumbuka Arsenal. Kumbuka Arsenal. Tukirudi second half, upewa vijana nguvu. Upewa vijana, hey, ni mbaya, ni mbaya guys, ni mbaya. But hata ikae mbaya aje, sisi kama Arsenal tunapigana dakika ya mwisho. Hatuendi penalties, hatuendi extra time, lazima tu win na second half.
Bana Man City wakipiga Arsenal, Masagara kujie 5K. Very simple. Masagara kujie 5000 shillings.
Pale wiso.
Asante Mungu.
Arsenal takes on Man City in the Carabao Cup finals.
Manangoa?
Man City.
Unajua hiyo jina Man? Nafikia ninacheza na Masagara Manchester. Yeah.
Ah, hii game itakuwaje?
Niko sure Masagara ako nyuma ya Man City.
Yeah.
Hiyo game sisi tunanyonya kikombe mapema. Hatuta celebrate hiyo kikombe kwa sababu rehearsal.
Yes.
Sasa hii tuna focus kwa Champions League na tuna focus kwa Carabao ka.
Ni mbaya. Hiyo ni Man City ilichapwa na Real. Hiyo ni Man City imekuwa inachapwa. Arsenal wanaona kama AI. Hiyo sio AI. Hiyo sio AI. Ni mabao. Bado ngapi? Ni Mukano. Pale ni Wesley. Man City wakiona kikombe hawachezi. Na niliwawarn. Niliwawarn. Niliwaambia ni mbaya.
Watu na kikombe hakuna kitu hapa. Tuliwaambia hata wakuwe wakali aje. Quadruple mpaka chia ta. Quadruple inatoka wapi? Nani anawapatia? Kwani kikombe watu wanapewa kwani ni CDF? Ni pesa za county. Ni pesa za county unapewa hivi. Kichwa kama mkuki zinaingia kama risasi. Kijana ni mmoja, anaitwa O'Reilly. O'Reilly. Ako Wembley peke yake. Wanamalizwa. Wanamalizwa. Wanabeba quadruple. Arsenal wanabeba quadruple. Wanabeba quadruple ya namba 2.
Watu wa Arsenali, saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe,
Upunguze mawazo.
maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu wa Arsenali.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa.
Kama Arsenal hatungepigwa hii final. Hatungepigwa hii final. Arteta ametupeana mwenyewe. Ako na Raya amemweka bench, anaweka Kepa. Na huyu Kepa ni wa Chelsea, ametumwa, alikuwa ametumwa kuja tuangamize hapa. Ingekuwa ni Raya, hatuwezi pigwa hizo bao. Hatungepigwa hizo bao. Anyway, hiyo kombe ya Carabao tumewaachia hiyo kombe ndogo, tuna focus na vikombe kubwa kubwa sasa. Sasa hii focus yetu ni vikombe kubwa kubwa. Hiyo Carabao mchukue mjibambe nayo.
According to Luis Slot, tunapotezaje finali? Arteta, Arteta, tutateta mpaka saa ngapi? Hii ndio ilikuwa kikombe yetu ya kwanza kuchukua.
Tunataka kuuliza serikali ya Kenya kama huu mwezi.
Aishi siku mingi ili unaposhinda kombe ajionee kwa macho, ajionee kwa macho, ajionee kwa macho. Niliwaambia Arsenali haiwezi shinda kikombe yoyote pale. Arsenali wao ni watu wa kushindikiza tu, wanashindikiza watu pale. Arsenali haiwezi beba. Unataka kubeba kikombe na Madueke, unataka kubeba kikombe ati na Timber. Hizo ni majina gani zinabeba vikombe? Sisi tunajua kikombe pale zinaenda. Na mtulia, Arsenali wanatupaka kwa hizi vikombe, wanatoka tu pole pole. Ati watabeba quadruple. Quadruple ya nani? Kwa nchi ya nani? Mnabeba kikombe ya nani? Tulieni. Kwani iko nini?
Hii ni madharau kubwa sana sijaona kwa mpira. Disrespect of highest level in football. Angalia kitu Rayan Cherki anafanya. Yaani Rayan Cherki anafanya watu wa Arsenal wanakaa kama mafala. Hii ni disrespect kubwa sana amefanyia Arsenal. Na nyinyi mafans wa Arsenal, mkiwahi patana na Man City, msiwahi kubali iwapige tena. Kama ni madharau Rayan Cherki anafanya, angalia tu. Mpaka Pep Guardiola anashangaa. Anashangaa huyu jamaa anafanya nini? Jamaa anakuja anadu like ako zoezi akicheza na Arsenal. Watu wangu wa Arsenal tafadhali. Hawa watu mkiwahi patana nao tafadhali, piga ni kama unaua. Piga kama ni bao 10. Hawa watu wamewadharau sana. Hii Carabao Cup wamechukua, disrespect wameonesha. Sijafurahia hiyo kitu kama Manchester. Kama Manchester United fan, sijafurahia hiyo kitu, imeniuma sana.
Arsenal, oh yeah! Guys, I know you're about to tell me Carabao ni kikombe ndogo. The last time you won the Carabao was like 30 years ago, guys. 30! Hii quadruple, sijui treble, Champions League nataka kitu yeye mkono yetu ni ligi. Sisi kama Man City, we have made sure that you're not going to carry the domestic treble and the quadruple. Sasa mfocus tu kwa ligi na ile Champions League mnalia huko yenye mliekewa na kompyuta. Ni sawa, we are the winners. Arsenal.
Baba, mimi nimechoka, nimekaa Meru sana. Nataka kwenda home. Nimeelewa, nataka kitu ya haraka. Eh, bro. Nataka kitu ya baridi, nataka pombe.
Unataka kupigwa na baridi?
Nataka kupigwa na baridi.
Ukienda Nairobi?
Nataka kwenda Nairobi.
Bas, mnyama.
Ngapi?
Mnyama. Unaenda Nairobi?
Nataka kwenda Nairobi.
Kalia kwanza master. Kwani unasumbuka na niko hapa? Kalia, kalia, kalia. Unasikia vizuri?
Nasikia vizuri.
Unasikia tu vizuri saa hii?
Biashara imekuwa mzuri.
Kuna muri tu inakushika vizuri. Shika hii inaitwa msema kweli, shika hii ikoseangi.
Hii iko sawa.
Hiyo ikoseangi.
Unapita njia gani?
Unaenda Nairobi?
Naenda ni pesa ngapi?
Uko na 10 bob, zaidi 10 bob.
Na biashara imeshuka aje?
Ni 10 bob. But wewe umelewa nikiwa umemaliza yote hata 5. Hata 5 bob.
Unanipa mara 5.
Hauna 5 bob pia. Nimekwambia hiyo 5 bob yako, ukifika Nairobi nunua nyanya, tunaenda free.
Twende.
Songa kwa njia wewe, ni free saa hii wewe.
Hatukusema itakuwa rahisi. Ni sawa tumekubali. Si tunajua walikuwa wanang'ang'ana kwa hata nyinyi mmeona venye wamekuwa, si ndio? Sisi tumewachia Carabao waende nayo. Sasa tumebaki na Premier League, FA na Champions League. Hiyo ni treble. Quadruple ikikataa, treble inakuja. Quadruple ikikataa, treble inakuja. Kitu natutenganisha kuzibeba haitawahi change. Sisi hatujapanic, nyinyi ndio mmepanic, ndio maana mnapiga makelele. Sisi tunategea nini? Masaa. Time, wacha tuwapatie sasa sherehe kidogo. Hadi sasa juu mko mmekaza na imesweat kidogo imerelax. Sasa nyinyi mjibambe sasa. Juu time yetu ya kujibamba ikifika. Time yetu ya kujibamba ikifika, nyinyi hamjui kupiga sherehe. Hii Carabao imewadanganya. Wacha sisi tubebe PL, FA na Champions League.
Ryan, Rayan Cherki, I wasn't familiar with your game. Yani ukisema "I want to kill somebody," ulikuwa unamaanisha Arsenal. Ai, Rayan Cherki, hata ujali huyo ni baba ya mtu unafanyia hivyo. Hizo ni gani? Madoido kwa fainali. Ai, Rayan Cherki, nimekuvulia kofia. We ni mkali. We ni mkali kuliko Odegaard, Gyökeres na Saka wakiwa combined.
Wanapanga kunimaliza.
Nataka kuuliza, umewahi sikia mwalimu Tunataka kuambia President Ruto njia zote ya Thika Road, Kiambu Road, Mombasa Road, hiyo kuwekwe hiyo kikombe ya Carabao, watu wakipita na wakiingia tao wanaiona.
Yo guys, Arsenal walikuwa tu team fiti. Team fiti kabisa. Hadi wakaanza hizi stories za quadruple. Unajua Arsenal wanaharibiwa na fan base yao. Fan base yao ndio inawaharibianga hii team. Ati yo tutabeba quadruple. Quadruple juu una win na kona. Juu una win na penalty. Ati ushaanza stories za quadruple. Quadruple ya nani? Okay, ukibeba quadruple, timu zingine zitabeba nini? Na ndio maana nawaambia Chelsea is goated. Arsenal walitupiga hii Carabao. Mpaka Havertz akashika badge. Wakasema watabeba hii Carabao juu ya Havertz ametupiga home and away. Mmebeba nini? Okay, mmepiga Chelsea for 10 years, mkabeba kikombe gani? What do you have to show on the table? Umebeba nini? Hii fanbase yao ndio mbaya. Arsenal wabadilishe fan base. Wakitaka kuwin wabadilishe fan base. Lakini hii situation niko nayo, sitacheka Arsenal juu pia mimi sahii niko mbaya. Nikicheka, unajua huwezi cheka kilema na we bado ni kilema. Siwezi cheka mimi kama fans wa Chelsea juu pia mimi I'm going through a lot, na wanataka kunifanya nicheke na sitaki kucheka Arsenal juu I'm going through a lot bado.
Bana, mimi nimeshinda nikiwahubiria kila siku, hamkusikia. Niliwaambia kikombe ni ya Man City. Carabao tushachukua na bado hii kikombe ya Premier League. Msidhani ni yenyu. Macaretaker tuliwaambia mkuwe wapole. Mtulie, mtuangalilie hiyo kikombe, hiyo number 1, mkae tu nayo hiyo number 1. Lakini mjue sisi tunakujia kikombe. Sisi wachache bana. Sisi wa kudharauliwa. Sasa mimi najua kujipanga. Mnauliza mbona sifungi? Hapana, mimi nangoja tufike pale hivyo mwisho mwisho, pale hivyo karibu na kikombe ya Premier League. Ndio mimi nifunge. Kikombe tunabeba bana.
Mimi nimerealize two things. Unaona huyu Arteta bado ni coach wa Man City. Alafu unaona Man City hawana tofauti na Dedan Kimathi. Wote wametupiga. Ai, wacha wiki ianze sasa. Wacha wiki ianze.
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You are black.